Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Kuelekea uchaguzi mkuu rais nchini Marekani, joto limezidi kupanda kila kunapokucha. Robert F. Kennedy Jr. ni mpwa wa rais wa zamani wa Marekani John F. Kennedy, ambaye pia ni miongoni mwa majina mapya yanayotaka urais wa Marekani. Je, unajua akasemaje? Robert Kennedy amesema, na nina nukuu, "Kwa muda mrefu sana mikakati yetu imejikita zaidi kwenye kutumia jeshi kudhihirisha utawala wetu duniani. Wachina wamekuja na mpango tofauti kabisa. Wao wameiga falsafa za mjomba wangu mimi. Sisi tunatumia dola trilioni 8 kubomoa madaraja, bandari, hospitali na barabara, lakini wao wanatumia pesa kama hizo kujenga miundombinu hiyo. Kwa sasa wanatuacha mbali sana kama washirika wa kibiashara katika mataifa ya Afrika. Tazama namna pesa ya Kichina inavyoanza kutumika Brazil na hata Saudi Arabia." Mwisho wa kunukuu. Na rais wa Uganda Jenerali Yoweri Kaguta Museveni anatazamiwa kukutana na wabunge wa chama tawala cha National Resistance Movement NRM kujadili muswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge la Uganda mwezi uliopita. Mkutano huu unafanyika katika ikulu ya Entebbe. Muswada huu ambao vyombo vya habari vya ndani vya Uganda vinasema kuwa huenda General Museveni akautia saini kuwa sheria utamshuhudia mtu yoyote anayejihusisha na vitendo vya mapenzi ya jinsia moja akikabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela na hukumu ya kifo kwa wafungwa wa vitendo hivyo uliokithiri. Wakati hayo yakijiri, mamlaka ya udhibiti wa vyombo vya habari nchini Urusi imeidhinisha seti mpya ya vigezo vinavyodhamiria kudhibiti propaganda za wasenge na wasagaji. Seti hiyo mpya inazuia ufikiaji wa tovuti za mapenzi ya watu wa jinsia moja. Chini ya sera hii mpya, maudhui yanayoonyesha watoto wakiiga au kushiriki shughuli za ngono, taarifa kuhusu kupata, kuunda au kushiriki pornografia za watoto. Mamlaka hiyo pia itazuia tovuti zinazokuza au kuamsha shauku katika mahusiano ya kimapenzi yasiyo ya kitamaduni. Mnamo mwezi Disemba mwaka jana, Rais Vladimir Putin alitia saini sheria inayopiga marufuku propaganda za wasenge na wasagaji. Sheria hiyo ikianzisha faini kubwa kwa wale wanaopatikana na hatia ya kukuza ushoga kupitia vitabu, sinema, vyombo vya habari na tovuti mbalimbali. Jeshi la Marekani limefanya jaribio la kurusha kombora la balestiki la Minuteman 3, Pentagon imeripoti. Jaribio hilo limefanyika bila warhead, ila ililenga kuonyesha utayari wa vikosi vyake vya nyuklia. Wakati hayo yakijiri, Jamhuri ya Kiislamu ya Irani imeonyesha mafanikio ya kijeshi licha ya miongo kadhaa ya vikwazo vya Marekani. Rais wa taifa hilo Ibrahim Raisi ameionya Israel wakati alipokuwa akihudhuria gwaride kubwa la kijeshi katika kuadhimisha siku ya jeshi la kitaifa mjini Tehran. Tukiendelea kusalia huko Irani, ni kuwa jeshi la wanamaji la Iran limelazimisha nyambizi ya Marekani kuibuka baada ya kuingia katika Ghuba Uajemi. Mwisho wa rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi.